Ndugu zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtetezi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nimshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu, mwalimu wangu, lakini mwanafunzi mwenzangu tuliyekaa darasa moja, tukaimba pamoja, tukacheza ngoma pamoja, lakini yeye kaniacha mbali sana. Kwa hiyo nakushukuru sana ukhti wangu, nimefarijika, umenikaribisha kwenye kikao hiki chema kabisa. Hakika ni anayekupendelea kheri tu atakukaribisha kwenye vikao vya kheri. Wajazakillah khair. Nakushukuru sana sana dada yangu. Ndugu zangu, baada ya shukurani hizi, wakishasema wajuzi wa mambo, si rahisi kwa we mwanafunzi kusema, na yote niliyokuwa nimepanga kusema yamesemwa na watangulizi wangu. Alianza dada yangu, wifi yangu, mke wa Sheikh Talha. Nakushukuru sana sana, niliyopanga kuyasema umeanza kuyasema, lakini akamalizia mke wa Sheikh Abdul Aziz. Nilitaka kumsimulia rafiki yangu, lakini mke wa Sheikh Abdul Aziz amemsimulia kwa maneno mafupi lakini mazito. Kwa pamoja tumuombe sana shehe wetu almarhum Sheikh Khalifa. Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe ni moja ya mabustani ya peponi, kwani katuachia kizazi chema, katuachia mke mwema, katuachia mfano na kiigizo chema kwetu sisi wanawake wa Kondoa na wanawake wa Tanzania na taifa hili kwa ujumla. Hiki ni kizazi chema. Wapo walioondokewa na waume zao, tunawaona wakihamia kuharibu nyumba za wanawake wenzao, lakini yeye hakuwa sehemu yao. Amesimama imara kwenye nyumba ya mume wake, amesimama imara kusimamia yale mema aliyokuwa akiyafanya mume wake, amesimamia kijana wake, na sasa tuna madrasa iliyokuwa imara na bora kama alivyokuwa hai almarhum Sheikh Khalifa. Mwenyezi Mungu amrehemu shehe wetu. Baada ya kumsimulia ndugu yangu huyu, naomba niseme nanyi wanawake wenzangu, wanawake wenzangu wa Dodoma yetu, wa Kondoa yetu, lakini wa taifa hili. Tunalo jambo ndani ya taifa letu, jambo la kihistoria, jambo la kikatiba. Jambo lenyewe ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwenyezi Mungu akatuelekeza, na hili huwa najisikia fahari na faraja kulisema. Mwenyezi Mungu alituelekeza Watanzania tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 pale alipomchukua Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipomchukua rais wetu, basi Mwenyezi Mungu katuonyesha baada ya huyu rais anayefuata ni mama mwenye hofu ya Mungu, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipochukua madaraka Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mengi makubwa, hata tusipokiri kwa vinywa vyetu, nyoyo zetu zinakiri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, balil insana ala nafsihi basira.
Hata tusipokiri kwa vinywa vyetu, nyoyo zetu zinakiri pamoja na mengi yanayosemwa. Mwenyezi Mungu alishamaliza, akamalizia akasema, walau alqa maadhira. Allahumma salli wa sallim alayhi. Alishahitimisha Mwenyezi Mungu. Sasa nini nataka kusema kwa sisi wanawake wa Kondoa, kwa sisi wanawake wa Tanzania? Tumepitia mengi makubwa, madhila mengi sana wanawake wa taifa hili. Na kama si Mwenyezi Mungu kumweka kwenye kiti Dr. Samia Suluhu Hassan, ingechukua muda mrefu sana kwa wanawake wa taifa hili kuaminiwa kwenda kukaa kiti cha urais wa taifa hili. Mwenyezi Mungu katurahisishia kazi, katuwekea mama kwenye kiti. Tumemuona mama akituhudumia kwa mapenzi ya mama, akituhudumia kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, kwani anatambua ipo siku ataulizwa, nilipokuweka kwenye kiti hiki, kipi uliwafanyia Watanzania? Na ndicho anachokifanya, anahudumu kwa hofu ya Mungu. Yule anayehitaji maji kampelekea maji, yule anayehitaji barabara kampelekea barabara, yule anayehitaji hospitali kapeleka hospitali. Kipi afanye zaidi ili tukiri kweli kafanya? Ametenda kwa hofu ya Mungu. Na sisi sasa wanawake wa taifa hili kwa mwaka huu 2025 tunakwenda kuiandika historia na tunakwenda kumthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba sasa tunakwenda kumchagua kwa kura zetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu, ni miezi miwili tu imebaki, akina mama twendeni tukathibitishe kila alichokifanya Mwenyezi Mungu. Tunayo sababu ya kufanya hivyo, hatumsifii tu, tunasema yale mengi mazuri aliyoyafanya kwa Watanzania. Tunayasema yale mengi aliyoyafanya kwenye nyumba zetu za ibada. Amekuwa nasi, akisali nasi, akifunga nasi, akisujudu nasi. Na kwa nini tusinyanyuke na tukamwambia mama, sisi wanawake wa Kondoa tumeamua na tunakwenda kukupa kura za kutosha mwezi Oktoba 2025. Ndugu zangu, ninapoyasema haya, nyote nyinyi mnatambua tunayo dhima kama wanawake. Tunayo dhima, na dhima ya kwanza tulionayo ni malezi, kama walivyosema waliotangulia kabla yangu. Sisi ndio walimu wa kwanza wa jamii yetu, lakini sisi ni mashahidi. Jamii yetu ilipo leo sipo tulikowekwa sisi na wazee wetu. Wapi tumekosea, wapi tumejikwaa, tusilaumiane, turudi kwenye kuunda familia zilizo imara na tuchukue majukumu ya mama ambaye ni kufundisha. Majukumu ya mama kufundisha, kwani tunaambiwa mtoto huanza kujifunza kwa mama yake masaa 3 tangu ameingia kwenye tumbo la mama. Mtoto huanza kujifunza tabia za mama, huanza kujifunza dunia ikoje. Hivyo leo tunapoona watoto wetu wamekengeuka, vijana wetu wamekengeuka, na tukawatafutia mzazi, na mzazi tuliyemtafutia ni siku hizi. Siku hizi ndiyo mzazi ambaye tumewapa watoto wetu. Hatusemi watoto wa kwetu, tunasema watoto wa siku hizi hawasikii. Huyu siku hizi ni nani? Huyu siku hizi nani kamtengeneza? Huyu siku hizi tunamsingizia. Siku hizi ni mimi na wewe ambaye tumeshindwa kulea watoto wetu, na sasa tunawakabidhi mtu ambaye hayupo. Tunayo dhima na tutaulizwa kwayo.
Tunayo dhima, tutaulizwa kwayo. Tuliwakabidhi jukumu la malezi, mbona hamkulifanya? Nani mlimwachia awalelee watoto? Nani asiyejua wanawake wenzangu? Sifa ya kwanza ya Kondoa siku hizi ni wala mirungi. Sifa ya kwanza ya Kondoa, ukitamka tu natoka Kondoa, wanakuambia kule kwenye yale majani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatujaishia hapo kwenye mirungi, tumekwenda mpaka kwenye bangi, na bahati nzuri tuko hapa Gayu. Mkigeuka mkiangalia mlima huu, mkipanda kule juu umelimwa bangi. Tunaleta viongozi wa kitaifa kuja kuharibu bangi iliyolimwa na watoto wetu. Lazima tujitafakari, lazima tuamue sisi wanawake. Akisha kula mirungi, akishavuta bangi, akaharibu kule nje, akamaliza, wapi anaelekea? Anarudi ndani ya nyumba yako. Na tunayo mifano imetokea kwenye vijiji vyetu, imetokea kwenye kata zetu. Kamaliza huko nje, karudi ndani, anamwambia baba, leo nipishe, mimi nataka kuingia ndani kwa mama yangu mwenyewe. Huyu ndiyo siku hizi anavyotulelea watoto wetu. Kwa nini siku hizi analea? Kwa sababu sisi wanawake tumeshindwa. Sisi wanawake tunasingizia, na sisi tunatafuta. Tutafute tutafutavyo, lakini tusisahau jukumu la kwanza kabisa. Ujasiriamali wangu wa kwanza mimi Ashatu ni watoto wangu. Kabla sijawa kiongozi kule nje kwa jamii, lazima niwe kiongozi kwa watoto wangu. Ndiyo kazi aliyonikabidhi Mwenyezi Mungu. Naomba hili kila mmoja wetu tutafakari na tuamue kwa pamoja nini tunataka kufanya. Unaamka mama asubuhi, unakwenda shambani. Sisi ni watu wa shamba. Unamwacha kijana wako wa miaka 18, miaka 20 kalala ndani, wewe unakwenda shambani. Unakwenda unalima au unavuna mbaazi zako, unarudi unapika, unamkuta kaka hapa nje kwenye shavu amevimba, ana majani kwenye shavu. Wala hupati tabu, wala hupati tabu. Ni hatari kubwa. Na hili nimekuwa nikilisema siku zote, nikawaambia ndugu zangu, haya majani tunayaona hayana madhara, na tunasema kwamba huu ni ulevi wa Kiislamu. Uislamu hauna ulevi. Uislamu hauna ulevi, ila unafundisha tabia nzuri na kukataza mabaya, na moja ya mabaya ni hayo. Athari ya mtoto wako kutafuna majani kama mbuzi, ndugu zangu, kisayansi atatafuna haya majani, ikifika miaka 3 mpaka 5 hana kizazi tena, hana kizazi tena. Ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea akina mama. Hana kizazi, tumezaa mabinti hawatokuwa na waume. Nini kinakwenda kutokea kwenye ardhi yetu hii? Lazima tusimame imara, tukemee. Lazima tusimame akina mama, tulee. Mkataze wewe kabla hajakatazwa na dunia. Siku moja nikiwa pale Itashu kwenye mkutano, akanifata mama mmoja, ananiambia, mheshimiwa, nakuomba mtusaidie. Nikamwambia tunawasaidia nini? Akasema naomba mtusaidie pale polisi Kondoa Mtujengee chumba cha kuwa mnawachukua watoto wetu mnaenda kuwaweka mwezi mmoja alafu mturudishie tena. Maana yake nini? Tunakiri akina mama tumeshindwa kulea, tunataka tusaidiwe kulea na polisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niwaombe sana sana ndugu zangu, tusimame imara kwenye jukumu letu la msingi. Tumekuwa na matukio ya kutisha. Nakumbuka ukhti wangu Aisha, wakati tunaomba dua unanialika njoo tuombe dua, njoo tufanye hiki. Watoto wetu wanabakwa, akina mama wanabakwa, wengine mpaka wanakufa. Anayewabaka ni nani? Ni watoto wetu tulioshindwa kulea wenyewe. Lazima tuamue wanawake wenzangu, turudi darasani, tusome na tuyafanyie kazi yale tunayosomeshwa. Twende tuyaweke kwenye maisha yetu ili tuokoe kizazi chetu kwa pamoja. Nimeisikia Qur'ani ikisomwa hapa na binti aliyesoma zile aya amesoma kwa madaha mazuri sana, akanitoa machozi aliposoma ile aya inayosema lau anzalna ala jabali la raaitahu khashia. Ameisoma kwa madaha sana, imenitoa machozi. Ndicho kinachotokea kwenye vijiji vyetu, kwenye miji yetu. Kondoa imebarikiwa, hakuna nyumba utakayopita ukamkosa mtu mwenye juzuu 30. Lakini tumezibeba za nini kama Mwenyezi Mungu anatuambia kama angeishusha Qur'ani hii kwenye jabali lile tungeliona likiporomoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Wapi tupo? Akina mama wa Kondoa, naomba niache ili swali kwetu ili tuamue pamoja, tunataka kuinyanyua jamii ya aina gani? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.